Bana, ni Jumamosi nyingine tena ambapo huwa tunakutana katika kipindi chetu cha Star Wako Kitaani Kwako, ukiwa nami Mzee wa Tatu ndani ya Asili Yetu TV, nikikujuza au kukuletea wale masta wako ambao wamefanya vizuri au wanaendelea kufanya vizuri katika upande wa burudani, hususan tukiangalia Bongo Flava na miondoko mingine mingi ndani na nje ya Tanzania. Na leo niko na mwamba ambaye nimekusogezea pande hizi hapa ili kukujuza yale ambayo na uhakika kabisa kwamba utakwenda kuenjoy. Basi ungana nami kupitia Star Wako Kitaani Kwako ndani ya Asili Yetu TV. Nyuma kamera tuko naye Uncle J, lakini wametupa shavu zaidi ni watu kutoka pande fulani hivi. Nitakwenda kukuambia ni kina nani, lakini nataka kujua ni nani ambaye niko naye. Ungana nami, naitwa Mzee wa Tatu, twende pamoja mwanzo mwisho. Katika siku ya leo bwana mwamba ninaye huyu hapa, nitampa nafasi naye ajitambulisho ili tuweze kumjua wote, lakini pia na kumfahamu. Eh bwana, inakuwaje mtu wangu?
Fresh kabisa kaka.
Uko poa?
Niko poa.
Eh bwana, kwanza habari za siku nyingi.
Nzuri kabisa.
Imekuwa ni kitambo kwamba umepotea kidogo, hatuonani katika upande wa nyanja za burudani.
Upande wa burudani sijapotea, ila kuna vitu ambavyo nilikuwa naviweka sawa. So,
Eh bwana, kwa niaba basi ya mtazamaji wa Asili Yetu TV, bila kusahau Star Wako Kitaani Kwetu, naomba ujitambulishe, unaitwa nani ili watu wakufahamu wadau.
Kwa watu ambao wananifahamu kwa sasa hivi wananiita Professional, lakini jina kamili ambalo linafahamika sana naitwa B Alone Lucky Number au mzee wa Kombolela.
Yes bwana, leo tuko naye B Alone the Lucky Number, mshtaji wa kitambo huyu. Sasa ndo wale waasisi kabisa ambao walianzisha Bongo Flava katika upande wa nyanda za juu kusini, kizungumzia mikoa hususan Iringa, Njombe, Mbeya na kwingineko upande wote wa huku. Huyu ndio yule waasisi ambao walikuwa wanatupa hizi burudani, lakini kwa hivi kidogo tunaona amepotea kidogo, lakini hatujui kwa nini amepotea. Leo nimekuletea mwamba huyu hapa B Alone, na tunakwenda kujuzana naye yote katika upande wa burudani. Eh bwana B Alone.
Naam.
Kidogo umepotea, shida nini? Ukimya nini mtu wangu?
Kama nilivyokujuza mwanzo kwamba mziki ni maisha kama maisha mengine, tunaweza ukafanya biashara zingine. Mziki ni biashara, inahitaji management, yani nazungumzia udhamini pamoja na kusimamiwa. Kwa mziki mimi nafanya mziki mpaka sasa hivi. Kwa wale ambao wananitazama sasa hivi wajue kwamba B Alone nafanya mziki, ila mziki sitambulishi katika media mbalimbali, nyimbo na rekodi naziacha ndani.
Hebu tupe kidogo maelekezo kwa wale ambaye ndo kwanza anakuona ndani ya Asili Yetu TV. Tunataka tujue historia yako kwa ufupi tu ya mziki, ulianza mwaka gani?
Mziki mimi nimeanza muda mrefu, siwezi kuzungumzia, lakini rasmi kabisa na kuanza kutambulika ni 2013.
2013 ni kitambo. Leo ni 2024, tunamaanisha ni miaka 9 mwamba yupo katika gemu la mziki, ina maana anaujua mziki kweli kweli. 2023 ukiangalia kitambo hicho, ni nyota gani ambaye alikuvutia na kukusogeza wewe kwenye sanaa ya mziki wa Bongo Flava?
2013 ambaye mtu alinisogeza walikuwa wengi. Nikisema wengi, sema kipaji changu ndio kilifanya mimi nisogee, kwa sababu waliniona baadhi ya watu ambao wakanisaidia, kama mheshimiwa ambaye sasa hivi amekuwa mbunge anaitwa Deo Filipo Mwanyika, ambaye mbunge wa jimbo la mjini hapa Njombe. Yule ndo alioniona kipaji changu, lakini nilikuwa naimba sehemu mbalimbali tu, kina Professor J nawaangalia kama wasanii wakubwa, Juma Nature, wakina Dully Sykes, kuna wasanii kama wakina Tunda, wakati ule ndo wanavuma, natamani kuwa kama wao. Nikawa naimba imba tu Njombe hapa, ndo walivyoniona viongozi. Deo Filipo Mwanyika wakati ule sio kiongozi, sio mbunge, ndo akasema mimi nataka nikusaidie wimbo mmoja ili watu wakufahamu. Nashukuru Mwenyezi Mungu kweli alifanya kutokana na makubaliano tuliyokubaliana, akaenda kunisaidia wimbo wa Kombolela, watu waliujua na mpaka saizi wananifahamu.
Ya mwamba amesema kwamba yeye alivutiwa na nyota wengi akiwepo Professor J, kina Tunda Man, ndo watu ambao enzi hizo walikuwa nyota zao zimewaka haswa katika upande wa burudani ya muziki. Lakini pia ametaja baadhi ya viongozi ambao walishika mkono na kumuongoza njia na akafanya vizuri sana. Mimi naamini kuanzia 2010 na 3 10 na ngapi, kwamba mpaka leo 24. Naamini kwamba ni ngoma nyingi sana. Bwana, una jumla ya EP ngapi ambazo umezifanya tangu kipindi hicho mpaka hivi leo tunavyoongea?
Nachoshukuru Mungu kwamba toka nianze mziki sijawahi kufanya uzinduzi wa aina yoyote wala kutoa album ya aina yoyote, ila nikisema nizikusanye zote naweza nyingi sana.
Yeah. Kwa hiyo wewe ulikuwa unatoa moja moja tu kuwakilisha.
Natoa moja moja, na kiuhakika zaidi ambazo ngoma ambazo nimeziachia naweza nikasema ni wimbo mmoja ambao nitangaza ambao unaitwa Kombolela. Kuna ngoma moja inaitwa Najivua Gamba, kama nilivujisha lakini sikupeleka hata mtandaoni wala sehemu yoyote. Na wimbo Umefulia ambao kama nilianzia. Nyimbo mbili tu ambazo mimi niliachia kabisa, lakini nyimbo zingine zote kama unao wewe shabiki ambao unaniangalia, basi nilivujisha kwa sababu ya kufanya show, labda unaenda kufanya show sehemu umealikwa, haifai pia uimbe wimbo mmoja, inabidi uimbe hata nyimbo 3 5. Kwa hiyo sometime jana umealikwa sehemu, umeimba wimbo ambao umeimba ni ule ambao na leo tena wanataka ule ule, naona watu watasema huyu jamaa hana uwezo, ndio nafanya na mwingine na mwingine na mwingine. Lakini nyimbo kama nyimbo ambazo nimeziandaa zinafika hata 100 ambazo nimeziandaa, ila ambazo ziko mtaani kwa watu sasa zinaweza zikafika kama 10 na kitu, ziko zimevuja.
Yes. Ndio.
Lakini ngoma rasmi ambazo nimeachia mimi maishani mwangu afu nikafanya hata promo kidogo ni mmoja tu katika mziki wangu.
Bwana, haya ni maneno yake Mwamba, anakwenda kwa jina la B Alone the Luck Number. Yamekwambia kwamba nyimbo ambazo amezitambulisha rasmi kwenye game la muziki wake ni nyimbo tatu, lakini moja kabisa ambaye ye mwenyewe ameikubali inakwenda kwa jina la Kombolela, na hii ni Kombolela anakwenda kutupa live hapa, tuisikilize Kombolela inakwendaje. Tupe Kombolela mtu wangu.
Nataka ncheze nawe kombolela, iwe mchana usiku kombolela. Nataka ncheze nawe kombolela, iwe mchana usiku kombolela. Ukombolela, ukombolela, cheza mchana usiku kombolela.
Yes. Bwana Mwamba ameenda kinyumbani zaidi au kitoto nafikiri wakishua kidogo hapo, mtupishe, hamjacheza Kombolela nyie, lakini sisi enzi zetu Kombolela tumeitembeza sana, hasa ukiangalia kipindi ndo mahindi yameanza kukua kua, mambo yanakuwa ni mazuri. Bwana
Nina fumbo hapo.
yeah.
Asiyejua kombolela atajua kombolela ule mchezo ambao tulicheza wa kitoto, lakini mimi niweka fumbo.
Yeah.
Sisi kama vijana, watu wazima tunacheza kombolela kila siku. Namaanisha kombolela. Ndio maana kwenye wimbo nimesema sikiliza we mama nikwambie, kuna mambo mengi dunia hii hapo kila kona. Hebu sogea mama we chaguo langu, ukipenda kitu kasolo huwezi kona. Hapo zamani watu walicheza, walijificha bila viatu kudhulika. Dunia ya leo mama, ukitaka cheza kombolela bila viatu tadhulika, maana kuna vyupa, misumali, vyuma chakavu vyenye kutu vitakumiza. Unaweza vimba mama ukachunika, unaweza pata hata mimba, unaweza kupata hata magonjwa sozolika.
Asante sana bwana, Kombolela ni fumbo. Endelea kuwa pamoja nami bwana, uendelee kupata mengi zaidi, na hii ni Star wako Kitaani Kwako, na leo tuko na B Alone kutoka hapa Njombe, Tanzania, lakini bila kusahau nyuma kamera tuko naye Uncle G kutoka Asili Yetu TV. Endelea kuwa nami, naitwa Mzee wa Tatu, bado tuko naye B Alone na atatujuza mengi zaidi. Bwana, mimi narudi tena kwako. Mziki una mambo mengi. Umesema kuna mambo ya management, lakini kuna mambo ya show.
Ndio.
Vipi wewe upande wa changamoto za mziki ambayo umepata, kwa sababu wewe ni kitambo, mimi nataka nikupe nafasi utuambie mafanikio, alafu pia utuambie changamoto, vitu viwili tu, nikupe muda mchache kidogo utulongeshe.
Mafanikio kwangu, mafanikio naweza kusema mafanikio nimepata watu wa karibu ambao siwafahamu, wamekuwa kama ndugu. Nimepata mashabiki mbalimbali, lakini kusema mafanikio ya kuniingizia pesa ya kusema labda nifanye maendeleo fulani, hapana, ila pesa ndogo ndogo ambazo zinaweza kutusaidia kulipa kodi, labda kutunza familia, Kama mtu ameumwa amefanya nini, hizo kweli tunapata kidogo kidogo, lakini yale mafanikio, kwa sababu yani tuseme napata mafanikio kutokana na jinsi nilivyojiwekeza. Lakini light kama ningekuwa nimejiwekeza, labda kuna mtu amewekeza, mafanikio yanakuwa tofauti na haya ambayo nimeyapata sasa hivi. Kiujumla sina mwekezaji katika mziki wangu, kwa hiyo nafanya tu.
Okay, vipi kwenye upande wa changamoto ambazo zimekufanya mpaka kidogo tunakuona umekuwa kama kimya? Ni changamoto gani hasa ambazo umeona kwako zimekuwa kama ukuta wa kuendeleza kuonyesha kile ambacho unacho katika upande wa burudani?
Upande wa burudani, kitu ambacho kinanifanya mimi naweza nikasema changamoto ni majukumu. Hawezi kushika viwili, lazima moja litakuponyoka. Sasa majukumu ambayo ninayo, nina familia, inabidi nitunze familia yangu, nisomeshe familia yangu. Kama sasa hivi ninavyoongea na mtoto wangu ambaye wa kwanza, mtoto wangu kabisa, sasa hivi ninavyoongea yuko Uganda. Kwa hiyo mtoto wangu huyo naye pia nina jukumu naye, japo serikali pia nashukuru serikali ya Mama Samia imenisaidia, mtoto sasa hivi amefika yuko Uganda, ambaye nimemfundisha mwenyewe kucheza mpira pamoja na kudansi, lakini Mwenyezi Mungu kachagua kipaji chake, yeye anacheza mpira, ameteuliwa na serikali kwenye michezo, yuko darasa 6, Mitashunda. Ameenda mpaka saizi ameanzia kata, wilaya, mkoa, taifa, amechaguliwa kwenda Uganda. Kwa hiyo yuko na timu ya taifa ya Uganda ambayo ya Tanzania imeenda kucheza mpira Uganda, yuko darasa la 6. Naye pia na jukumu, namsomesha, nafanya nini, kuna mwingine tena mwenzie, kuna mwingine na mwenzie. Kwa hiyo
Kwa hiyo changamoto ni majukumu, yani hususan kwamba unakutana muda wa kutafuta nafasi ya kufanya mziki unakuwa ni mdogo zaidi kuliko muda wa kutengeneza majukumu yako ya kifamilia.
majukumu tu. Ila ningesema ni base kwenye muziki tu. Na mimi itaenda pabaya.
Familia itaenda pabaya. Lakini vipi kuhusu management?
Management bado sana kwa bado.
Haujapata. Lakini yule ambaye anataka kuwekeza upande wako wewe, kwa sababu tayari wewe unaelewa njia za mziki na ulikuwepo tangu mwanzo, vipi unamwambieje kwamba milango iko wazi au sasa hivi unafanya kwanza majukumu?
Majukumu ndo kama hayo. Jukumu la management kwamba kuwekeza. Nimeamua
Inawezekana ukasema sasa hivi hauko tayari kwenye mziki, unalea kwanza familia.
hapana, yani ninalea familia kwa pesa zangu. Ila nazungumzia kwenye management, yani kwamba huyo mtu anayekuja ana fungu.
Ndio.
Mziki tunauweza. Mziki tunauweza, mziki tuna confidence na muziki, milango iko wazi, tuna confidence na muziki, tuna experience na muziki.
Kwa hiyo milango iko wazi.
Kwa hiyo mtu akija milango iko wazi, tena najua njia nyingi ambazo ili baada ya miezi mitatu tujulikane Tanzania nzima na East Africa tuanze kujulikana. Najua njia kwa sababu nimetoka.
Yes, bwana, umeambiwa milango iko wazi kwa wewe mdau wa burudani ya mziki kwamba njoo wekeza kwa Professional B Alone the Lucky Number, naye atakupa kile ambacho umkiwekeza mara mbili yake ama zaidi. Lakini kuna swali moja la kizushi kidogo, samahani. Niliwahi kusikia kwamba huyu mwanamuziki ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana Chindoman aliwahi kuwa dansa wako, ni kweli?
Chino amekuja kwangu, tumeungana kama team. Alikuja Njombe akajua kwamba akatafuta watu ambao wanajua kucheza au wenye makundi. Baada ya kwa hiyo kwangu amecheza akisubiria show. Yaani na show za huku ni Jumapili mpaka Jumapili.
Zingine. Lakini kama amekusahau vile.
Hajanisahau, naongea naye na namba zake za simu ninazo, ni mtu wangu wa karibu, ila naye pia ana management. Kwa hiyo siwezi kumlaumu kwa sababu najua management ndo kila kitu. Mimi management ikiruhusu kwamba mimi niende au yeye anisapoti hata iwe leo.
Sawa. Ndio. Bwana Chino, umemsahau mwana huku. Kumbuka mlikuwa naye katika upande wa usakaji wa shekeli, lakini mwanangu sasa hivi kidogo moyo uko mbali.
Hata Dar es Salaam.
Kumbuka mwamba ya.
Hata Dar es Salaam pia amekuja nyumbani kwangu na kukaa, anakuja, tunafanya mazoezi, tunapika ugali, tunakula ugali dagaa, iwe maharage.
Sawa. Bwana, nashukuru. Hiyo ilikuwa ni story tu katika swali langu ambayo ilikuwa nimemuuliza, lakini pia nataka niangalie vitu vingine ambavyo unavifanya nje na mziki ambavyo ndio vinafanya maisha yako yanaendelea. Ni vitu gani ambaye unaendelea navyo nje na mziki? Lengo ni kwamba mdau ambaye anakutazama basi aweze kujua kwamba huyu mtu sio tu kwamba kwenye kuimba pia anajihusisha na vitu fulani, anaweza akaja hata kama ni biashara akawa mteja wako akakuungisha, au kama ni mambo mengine pia mkafanya ili maisha pia akakusupport kwa namna nyingine, maisha yakasonga. Ni vitu gani mtu wangu?
Mimi nafanya vitu vingi kiukweli, nashukuru Mwenyezi Mungu nimejaliwa Mungu amenipa uwezo wa kufundisha kudansi, nafundisha watu nalipwa pesa. Pia ni mkulima, nilikuwa mkulima toka miaka yote, niko nimefundishwa na mama yangu. Kwa hiyo ni mkulima, yani mashamba shambani ili tupate hela kidogo tuuze, zingine tuendelee kula. Alafu pia kama sasa hivi pia nipo ndo nafanya biashara ya duka. Niko Njombe hapa, nimerudi sasa sina miezi michache sana. Nafanya biashara dukani, nauza simu, nauza makava, protector, yani duka la hivyo vile electronic kwa ujumla.
Yes bwana, njoo dukani, njoo Mungisha B Alone anauza phone accessories zote, lakini bila kusahau pia smartphone na zinginezo nyingi, na leo tuko naye utaziona. Asante, endelea kuwa nami mpaka mwisho wa kipindi. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma kamera tuko naye Uncle G. Yes bwana, leo niko na the lucky number professional B Alone, Njombe, Tanzania, ndani ya Star Wako Kitaani Kwako, ndani ya Asili Yetu TV. Uko nami mpaka baadaye sana. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma ya kamera tuko naye Uncle G. Tuendelee, lakini ametuambia kwamba mbali na kuimba, lakini na biashara ambazo zifanya, bwana, yuko na madansa pia, ni fundi wa kudansi, ni mwalimu ambaye anafundisha kudansi. Na leo tutakwenda kupiga story na baadhi ya madansa wake ambaye yuko nao pande hizi hapa, ili tuweze kupata ni nini au ni kipi ambacho Professional B Alone anawafundisha madansa wake. Naamini utaenjoy. Yes, kama nilivyokuambia kwamba leo tuko na Professional B Alone, lakini alivyosema kwamba mbali na burudani ya mziki kuimba, lakini pia ni mwerevu au ni mkufunzi katika kundi la kudansi, na hao unayowaona basi ni baadhi ya madensa wake ambao anafanya nao vizuri sana katika miondoko tofauti tofauti wanapokuwa jukwani, na leo nimewaleta kwenye kipindi chako, na hawa ni pamoja ya mastaa ambao tuko nao ndani ya Star Wako Kitaani Kwako ndani ya Asili Yetu TV, na nitajitambulisha basi mmoja baada ya mwingine niwatambulishe ili uweze kuwa nao. Usikose tu kusubscribe, kulike na kushare channel yetu ili uweze kuungana na Watanzania wengi katika upande wa burudani hii. E bwana, nikianza na dada wa kwanza. E bwana, habari?
Salama.
Mambo vipi?
Mambo ni poa.
Uko poa?
Niko poa.
Naomba majina yako kwa ujumla, unaitwa nani?
Naitwa Siara kwa kundi la Lucky Number. Yeah.
Yeah. Kwenye kundi la Lucky Number umeanza kufanya kazi una muda gani?
Almost ni kama miaka 6-7 hivi.
Miaka 6-7 sio michovu. Nakupa nafasi moja tu ya kueleza kwa ufupi vitu viwili. Moja, utueleze mafanikio, lakini pili utueleze changamoto ulizokutana nazo.
Mafanikio yapo. Yapo, lakini vile vile wanakuambia katika mafanikio huwezi kukosa changamoto. Kwa hiyo mafanikio yapo, pia changamoto zipo, tunakabiliana nazo. Hivyo.
Na ni mafanikio gani hujatuambia, lakini pia hujasema ni changamoto gani, ili kwa yule ambaye anakusikiliza aweze kujua kwamba huenda anaweza katatua changamoto yoyote ambayo inakabili kundi hili.
Mafanikio ni yanakuja pale tunapokuwa tunapata labda kazi sehemu mbalimbali. Kwa mfano labda tunaenda sehemu, maana tunafanya kazi nyingi. Tunafanya kazi kama mamates kwenye harusi, tunafanya kazi kama madensa kwenye shughuli mbalimbali. Kwa mfano hata viongozi wakiwa wanataka kututumia kama kwenye mambo yao ya kiserikali au yasiokuwa ya kiserikali wanatutumia. Kwa hiyo unakuta pale tunapopata hicho kidogo kikubwa ndo mafanikio.
Ndo mafanikio, sawa. Changamoto?
Changamoto zipo. Changamoto zipo nyingi. Mnaweza mka, yani, sijui zipo yani.
Yeah. Yeye amesema mafanikio ambayo ameyapata ni pamoja na mialiko kwenye shughuli tofauti tofauti ikiwemo harusi, lakini mikutano ya kiserikali na nyinginezo nyingi katika jamii. Hayo ni mafanikio ambayo kundi hili limepata, ina maana tayari zimejenga ukuta wa kujulikana na kupata mialiko ya hapa na pale. Bwana, huyu alikuwa ni wa kwanza, lakini twende wa pili katika mkono wangu wa kulia. Habari yako dada?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Rehema.
Kwenye kundi lenu la Lucky Number una muda gani tangu umeanza?
Na miaka 7.
Miaka 7.
Ndio.
Ina maana miaka 7, ina maana hata mwenzako huku nafikiri amekukuta.
Ndio.
We utatuambia changamoto peke yake ambayo unahisi ndio imeleta mpaka leo bado mko hapa hamjatambulika kimataifa zaidi. Changamoto peke yake.
Changamoto zipo lakini Siwezi kuielezea kwa sasa.
Huwezi kuielezea, bado iko nyuma yenu. Basi mimi nitakutana na mwalimu wenu ataniambia changamoto kubwa zaidi. Bwana dada, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Angel.
Angel. Na ni Angel kweli? Hebu niambie kwenye kundi la Lucky Number una muda gani?
Na miezi 2.
Miezi 2. We bado sana. Lakini kipi ambacho kimekuvutia mpaka ujiunge na kundi hili?
Kilichonivutia ni kwamba kwanza mwenyewe
Ndio.
napenda na pia mwalimu wetu anafundisha vizuri. Kwa hiyo nikaona nikiwa naye kwenye kundi lake nitaweza kujifunza zaidi.
Ndio. Kwa umekuja kujifunza kwa kuwa unapenda. Lakini mategemeo yako?
Nije kufanikiwa hapo baadaye.
Asante sana. Bwana yeye anasema kwamba amevutiwa na mazingira tu ambayo alikuwa anafundisha, lakini pia ana kipaji cha kudensi amependa na ana mategemeo ya kufanikiwa baadaye kupitia kundi hili la Lucky Number. Bwana asante sana, kuwa na amani, endelea kupambana. Dada, habari ya kwako?
Salama.
Niambie unaitwa nani?
Naitwa Flora Lucky Number.
Flora Lucky Number, mtaalamu mwenyewe. Wewe niambie una muda gani kwenye kundi hili?
Na mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Bado. Ni kipi ambacho kimekushawishi mpaka wewe kuingia kwenye kundi hili la Lucky Number?
Kwanza nilikuwa napenda sana toka udogoni, nilikuwa napenda sana kudance.
Ndio.
Pia nilipopata hiyo chance nikaona so nijiunge nao na nikapenda jinsi wanavyonifundisha.
Kwa kidogo sasa hivi umeshaanza kuona kuna dalili za wewe kujulikana zaidi au kuendeleza kipaji chako?
Ndio.
Na mategemeo yako baadaye ni vipi?
Nije kuwa dansa mkubwa Tanzania.
Asante sana. Bwana amesema yeye mategemeo yake ni kuwa dansa mkubwa, lakini hatujui dansa huyo wa kundi hili hili au kishajifunza, umejifua, umekuwa mzuri, unaondoka kundi hili unaenda kuanzisha la kwako.
Kwa kundi hili hili.
Na kundi hili. Asante. Yeye amesema bado yuko The Lucky Number mpaka baadaye sana, akisubiri mafanikio ndani ya Lucky Number. Hao ni maoni au baadhi ya maneno yao madansa kutoka The Lucky Number. Endelea kuwa nami katika upande wa Star Wako Kitaani Kwako. Leo tuko katika mitaa ya hapa mjini, katikati ya mji wa Njombe, tukikupa yale ambayo yanajiri katika nyota wetu wa siku ya leo. Ni Professional B ALONE the Lucky Number kutoka Njombe, Tanzania. Mimi ya Asili Yetu TV. Usikose tu au usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili tuweze kuungana zaidi katika upande wa burudani hii.